Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Leo tutaangalia kitu kimoja kinaitwa uharibifu. Uharibifu kama uharibifu. Uharibifu ni hali ya kutoa vitu katika mfumo wake wa awali uliotengenezwa na kuweka vitu vingine. Kwa mfano, Mungu alimuumba binadamu, akaweka vitu kadha wa kadha katika moyo wake na nafsi yake. Lakini mwovu Ibilisi Shetani huwa anabadilisha vile vitu Mungu alivyoviweka. Shetani anavitoa, anaweka vitu vyake ili apate kumtumia huyu mtu kwa staili zake yeye mwenyewe za uharibifu katika ulimwengu wa giza. Sasa basi, tukisoma katika Ayubu 28 mstari wa 22 unasema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Maana yake ni nini? Uharibifu na mauti vinafanana, maana zote hizi ni roho na zote kazi yake zinafanya kazi za shetani, uharibifu na mauti. Ndio maana zinasema tumesikia habari zake, ina maana ni roho zinasikia. Kwa hiyo tukisoma tena katika Yohana 10 mstari wa 10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yohana 10 a hiyo, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa maana hiyo, mwivi ambapo ni shetani amekuja akaondoa vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviweka kwa huyu binadamu, akaweka vitu vyake, akaweka hiyo roho ya mauti, akaweka na hiyo roho ya uharibifu. Mauti na uharibifu vina tabia ya kurekodi au ya kunasa maneno yako popote pale unapokuwa umekiri udhaifu, aidha hutafanikiwa au kasema wewe utakufa, ina maana pale tayari mauti inadaka. Utasema mimi sijui nitaharibikiwa, hapa nafanya tu, lakini huna imani. Kwa hiyo tayari zile roho zinasikia, zikishasikia zinanasa, zinaanza kufuatilia na kufanya kazi. Sasa basi, kwa sisi watu wa Mungu tunaoenda mbinguni, watu tuliomshiba Yesu Kristo, hatutakiwi kukiri udhaifu hata siku moja. Hatutakiwi kukiri mauti wala uharibifu hata kidogo katika maisha yetu yote tunayoishi, bali maisha yetu yanatakiwa yawe ya kushinda, yawe yamejaa na ushindi. Inatakiwa tuseme tutaishi, tutashinda. Inatakiwa tuseme hatutaharibu bali tutajenga. Umeona? Hatuharibu bali tunajenga. Hatutafanya mambo mabaya, tutafanya mambo mema. Hatutaanguka bali tutasimama. Mambo ya namna hiyo inatakiwa tujiepushe kabisa, tujiepushe kabisa na kukiri mambo ya udhaifu. Inatakiwa tukiri vitu vyema, tukiri uzima. Tunapokiri uzima, hapo ndipo tunapoendelea kuishi. Wakorintho wa pili mlango ule wa 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili yake Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Shetani hufanya uharibifu katika fikra, fikra ambapo kwa lugha ya kigeni inaitwa battlefield, ina maana yani uwanja wa mapambano. Inaitwa hivyo maana shetani anajua akisha nasa hizo fikra amemaliza kila kitu, na hapo kamwe huwezi kutoka. Anaharibu fikra ili nuru ya injili ya Kristo isiweze kuwazukia watu, maana anajua ikiwazukia hiyo nuru watamjua Yesu Kristo, watamjua Mungu, watajua ile kweli, maana Yesu Kristo ndiye nuru, ndiye njia na kweli na uzima. Kwa hiyo anapofusha fikra zao wasiweze kumjua Yesu Kristo. Na wapo Wakristo wengi leo ambapo fikra zao zimefungwa, hawataki wala kusikia injili ya Yesu Kristo, wala hawataki kumsikia Yesu Kristo, na ni Wakristo kwa majina na kwa mienendo. Wengine wanaingia mpaka kanisani, lakini wamefungwa fikra, hawataki kumsikia Yesu Kristo, hawataki kusikia kabisa mahubiri ya Yesu Kristo wala mambo yanayomhusu Yesu Kristo. Ina maana mwongozo wa fikra zao umezimwa, umezimwa. Sasa kama mwongozo wa fikra zao umezimwa, ina maana yale mambo yote mema yanayomhusu Yesu Kristo wenyewe hawataki kuyasikiliza, hawataki kabisa kuyasikiliza. Na kuna dalili fulani fulani ambazo hapa unaweza kuziona kwa mtu huyu, utajua kabisa kwamba fikra zake zimepofushwa. Anaamini anachojua yeye tu, hataki kuamini kile kingine anachoambiwa, na haruhusu changamoto Kabisa mpya katika maisha yake, bali zile zile zilizopo zamani hizo hizo anaondoka nazo hizo hizo. Kwa maana hiyo fikra zake zimefungwa, anafungwa katika mapokeo ya kidini yake. Kwa hiyo kuna vitu fulani anakuwa anavipokea vya dini yake tu, hataki kujua ile kweli ya Kristo, hataki kujua kweli ya Kristo katika maisha yake. Anashika mambo ya mapokeo ya dini, anaamini sana katika yale anayoambiwa na wale wakuu wake wa dini, lakini sio kufuata neno la Mungu kama neno, kama Biblia inavyolitaka. Na huyo mtumishi ataenda kuangamia hakika. Maana wengine wanamuomba Mungu kwa matamshi tu mdomoni, lakini mioyoni mwao Mungu hayupo. Sasa hapo shetani anakuta ameshamaliza fikra, amepofusha fikra kabisa. Hapa kuna muongozo mfupi kwa ajili ya kuombea huyo mtu aweze kuachana na hizo fikra zilizomkamata. Jambo la kwanza, natakiwa upate kufanya toba na rehema na neema kwa uharibifu uliofanyika katika fikra. Na hapo unaweza kusimamia mstari wa Zaburi ya 86 mstari wa 15. Baada ya hapo unaweza kutumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndiyo inayookoa, maana yenyewe ilimwagwa pale Kalvari ili mwenye dhambi mmoja apate kuokoka. Hapo utatumia mstari wa Ufunuo 12 mstari wa 11. Pia utamuomba Mungu Roho Mtakatifu, maana yeye ndiyo anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na hapo unaweza kusimamia mstari wa Warumi 8:26. Baada ya hapo sasa, wewe utatoa sadaka ya shukrani mahali pale unapoabudu. Ila ni vyema kama ukitafuta kanisa la kiroho ambapo sadaka hiyo itaenda moja kwa moja kwa Mungu Baba. Wewe utaenda kutoa sadaka yako ya shukurani mahali hapo, na umuone kiongozi wa kiroho hapo, umueleze kwamba umetoa sadaka ili uweze kufunguliwa fikra zako ambazo zimefungwa na mwovu Ibilisi Shetani. Hakika baada ya kufanya hivyo utakuwa unamjua Mungu wa kweli, utanena katika kweli ya Kristo, atafungua akili zako, nawe sasa utaweza kunia mema, utaweza kunia mazuri, maana tayari Roho wa Mungu, Roho wa Kristo atakuwa yuko ndani yako, atakuwezesha katika kuyashinda yote ya dunia hii, maana yeye Roho ndiye mwalimu wetu mwema, ndiye aliye mkufunzi wetu mwema, anatueleza yote yatupasayo kufanya tukiwa hapa duniani na yale yaliyoko kule mbinguni. Utaweza kuomba vizuri Mungu, utaweza kufanya mambo vizuri, utaweza kunenda katika mienendo mizuri, utaachana na mambo ya dunia. Hata hizo fikra ambazo zilikuwa zimefungwa zitafunguliwa, utakuwa huru na utajua ni kipi ukifanye, wapi, lini na kwa wakati gani, na kitakuwa kina manufaa, maanake tayari mwalimu mwema atakuwa akikuongoza. Bwana alibariki neno lake. Nakushukuru sana kwa kusikiliza kipindi hiki kifupi kwa maneno haya. Mungu akutie nguvu utakaposikia maneno haya, yakafanyike badiliko kubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana.